Aliyesafiri bila hata shetani kujua, akaja akakaa kwenye tumbo la Mariamu miezi 9 amekaa, shetani hajui lolote. Halafu kisha Yesu akazaliwa. Alipozaliwa Yesu Kristo, dunia ya wakati ule ilishangaa, maana alionekana amefazaliwa wa mtu wa tofauti, hafananishi na wanadamu. Akaendelea kukua. Alipoendelea kukua, ilipofika miaka 30, Biblia inasema wakati ule Yohana Mbatizaji anaenda kubatiza. Siku moja wakati anamnena Yesu, walishangaa anatokea. Alipotokea ukaja ukimya. Ulipokuja ukimya, sauti, Yohana mwenyewe akasita, akasema, akaganda, akasema, jamani, mtu niliyemnena ni huyu hapa. Alafu Yesu anamwambia, nahitaji kubatizwa na wewe. Yohana anasema, hapana, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Akasema, kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Sikiliza, kulikuwa kuna tukio hapa ndio lililotufungulia mlango. Yohana akamkubali kumbatiza Yesu. Kile kitendo cha kumbatiza Yesu tu kwenye maji, wanapoibuka tu hizi mbingu wakashangaa. Ukisoma Luka sura ya 3 mstari wa 13 inasema wazi, wakashangaa mbingu zinapasuka pwa. Yani kama tulivyo hivi, wanaona mbingu zinafunguka. Maana yake Mungu anaonyesha mlango wa kwamba mbingu zilikuwa zimefungwa, kupitia Yesu Kristo wanadamu wataingia mbinguni. Anayemwamini na mawasiliano na mbingu. Ndio maana acha kwenda kwingine, mpate Yesu Kristo ili uwe na mawasiliano ya mbinguni, ili uende mbinguni na baraka za kimbingu zitashuka kupitia Yesu Kristo. Halafu sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Akashuka Roho Mtakatifu. Maana yake tangu wakati ule Mungu alimtambulisha Yesu kuwa mlango, na mlango ukawa umefunguliwa, na ule mlango watu wanaingia.